إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. معاشر الحاضرون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru Allah kutupa fursa kama hii adhimu, siku tukufu kama hii, yaumul Jumaa mubarak, tukaweza kila mmoja kukusanyika katika nyumba tukufu kama hii, si kwa sababu nyingine, bali kwa ajili ya kutekeleza ibada yake, kutekeleza wajibu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hili halina hodari, hilo liko chini ya matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila mmoja ambaye amepata fursa kama hii analazimika kusema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Waislamu, unwani ya hotuba yetu ya leo kama nilivyotangaziwa kwamba tunataka tugusie kidogo kuhusiana na message ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani tumebakisha siku kadhaa mpaka sasa hivi kuingia katika mwezi kama huu ambapo kila mmoja katika Muislamu huwa na maandalizi kuhusiana namna gani ataweza kukabiliana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maandalizi haya sawasawa yawe yanaenda kisheria au awe yanaenda sio kisheria, lakini wako kwenye maandalizi. Lakini haitoshi tu kwamba ukae unajiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hujaelewa Ramadhani kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameileta kwetu na iko na message gani ndani yake. Kwa sababu Ramadhani message yake iliyoko ndani ya Ramadhani sio message ya funga, sio message ya somo, la, bali kuna mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani ndiyo ambayo anataka kutuonyesha sisi ama kutufundisha umuhimu wa maisha yako wewe mwenyewe binafsi, sio umuhimu wa Ramadhani, umuhimu wa maisha yako wewe mwenyewe binafsi. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kwenu funga kama waliofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia, ili ujue kwamba message ya Ramadhani sio kwa sababu ya funga. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ayyama ma'dudat. Ikiwa kama ni kwa sababu ya funga, na Allah amesema sababu ya takwa hapa la'allakum tattaqun. Je, kama linahusiana na funga peke yake, ina maana takwa Allah fi Ta'ala. Wakati gani? Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hii Ramadhani yenyewe mjue kwamba ni ayyama ma'dudat, siku machache tu za kuhesabu, lakini takwa Allah haiko ndani ya siku za kuhesabu peke yake, kwa sababu ndiyo maisha kamili ya mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna message nzito ambayo inahusiana na maisha ya mwanadamu kamili, mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Ukitaka kuyajua haya, soma aya ya mbele yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an. Kwa nini imeteremshwa Qur'an? Hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan, kwa sababu Qur'an ndio uongozi au ndio mwongozo kwa watu. Mwongozo huu sio mwongozo wa wewe kufanya ibada peke yake ya kuswali peke yake, bali ni mwongozo wa mfumo kamili wa maisha yako ndani ya hii dunia. Ikiwa ni mwongozo wa mfumo kamili wa maisha yako, ina maana ujumbe huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuleta ili tujue maisha yetu tunafaa tuishi vipi katika hii dunia. Na ukitaka kujua haya, ndugu zangu katika imani, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututhibitishia kwamba Qur'ani imeshuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukija ukiangalia, sio Qur'ani tu, bali kutubu samawi, vitabu vyote vya kutoka mbinguni vimeteremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vyote ukisoma aya zake zinatuambia hudan linnas au hudan wa nur, ni mwongozo na ni nuru, ni mwangaza kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu apate mwangaza huo aweze kuishi kwa hali ambayo inamridhisha Allah, bali yeye mwenyewe awe na umakini katika maisha yake ya kujua kwamba haya maisha raha yake ni ipi na uchungu wake ni upi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an vile vile akathibitisha kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani katika aya nyingine kwamba kumeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Qur'an, imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kusema inna anzalnahu fi lailatin mubarak, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku uliobarikiwa. Usiku uliobarikiwa si mwingine ni usiku ambao uko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, tumeteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo, si mwingine ni usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini isitoshe vitabu vyote vya Allah Subhanahu wa Ta'ala vya kutoka mbinguni, kutoka kina suhufi Ibrahim wa Musa, Taurati, Zaburi, Injili, vimeteremka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vitabu hivi vimekuja ni mwongozo kwa watu katika maisha yao. Ushahidi wa haya ni hadithi ambayo imetokewa na Wathila bin Asqa, anasema Wathila bin Asqa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala unzilat suhuf Ibrahima fi awwali laylatin min Ramadan, imeteremshwa suhuf Ibrahim katika usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, suhuf Ibrahim imeweza kuletwa katika dunia. Lakini tutajua kuletwa kwake kwa vitabu hivi na kuletwa kwa Qur'an tofauti yake ni nini? Ili message hii ukishaibeba ujue kwamba unabeba message ambayo ni nzito katika maisha yako, sio tu kwa sababu ya kwamba kusikia, bali kuelewa kwamba maisha yako wewe mwenyewe bila message kama hiyo yatakuwa sio maisha ambayo utaenjoy katika hii dunia. Ukitaka kuenjoy katika hii dunia, hii message itilie muhimu sana katika maisha yako. Kisha akasema wa unzilat at-Taurat, na Taurati pia imeteremshwa ni situ madhina min Ramadhan, kwa siku sita zilizopita ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ikateremshwa kitabu cha Taurati ambayo amepewa Nabii Allah Musa alayhi salam. Wa unzilat al-Injil li 13 khalat min Ramadhan, na Injili imeteremka siku ya 13 zilizopita ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani ya 13 Injili ndio imeteremka. Kwa hiyo vitabu vyote vitukufu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala vimeteremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha anasema wa unzilat al-Qur'an, na Qur'ani pia imeteremka li arba'a wa Ramadhan, Ramadhani ya 24 ndio Qur'ani inateremka. Imeteremka vipi Qur'ani hii? Bali katika riwaya nyingine min hadithi Jabir bin Abdullah wa fihi anna zabur unzilat lithnatai ashara sanati min Ramadhan. Vile vile anasema Zaburi pia nayo imeteremshwa siku ya 12 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta kwa sababu ya message, kwa sababu ya ujumbe. Ujumbe huu uwe ni ujumbe muhimu kwa maisha ya mwanadamu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna hekima gani kufungamanisha kutoka kushuka kwa Qur'an na siku ambazo ni za somo? Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba hiyo somo la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini uhakika ni kwamba mtu hawezi kuwa mcha Mungu kumshinda mtu ambaye ameibeba Qur'an. Innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama, ambao wanamwogopa Allah zaidi katika waja wake ni wanawazuoni, na maana ni watu ambao wameibeba Qur'an, kwa sababu ucha Mungu unaoitwa ucha Mungu ni lazima upate maelekezo kutoka kwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inatuambia ucha Mungu ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ucha Mungu ni nini? Kwa hivyo ikiwa somo ni sababu ya ucha Mungu, basi bila shaka ucha Mungu huo hauwezi kuwa bila maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yatuambie ucha Mungu ambao unastahiki ni aina gani. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Taqullaha wa qulu qawlan sadida. Haya yote ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kusisitiza kuhusu ucha Mungu. Lakini ucha Mungu huo hauwezi ukaupata mwenyewe ukajipangia mimi nitamuogopa Mungu namna hii. Ndio maana baadhi ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakataka kuonyesha hamu yao ya mwisho katika kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walipomwendea kwa kila mmoja kusema, mimi niko tayari niishi bila kuoa, mimi niko tayari nisimame usiku kila siku. Kila mmoja anapeana upeo wake wa mwisho kuonyesha kwamba yuko na hamu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye ameteremshiwa Qur'an akawaambia, mimi ni mcha Mungu zaidi kuliko nyie, lakini nalala, lakini naoa, lakini nala. Ina maana hauwezi ukajipangia ibada yako ukasema ibada hii itakuwa moja kwa moja ni kwa sababu najikurubisha kwa Allah, kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa haina mafunzo ya Qur'an, ikiwa haina mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ikifika kituo kama hicho, inahitajika kila Muislamu anapojiona ana akili sana ya kwamba anamjua Allah sana, ajue kwamba yuko kwenye mipaka ambayo amewekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, asiivuke mipaka hiyo, asije akaamua anakuluka katika dini, asije ameamua kwamba amevuka mipaka katika dini. Maneno haya ambayo wamekatazwa watu waliotangulia, Mayahudi wakaambiwa la taghlu fi dinikum, msivuke mipaka katika dini yenu. Kuvuka mipaka huku hakumaanishi mtu kuiacha dini, kunamaanisha mtu kwamba ameipenda dini mpaka akaongeza jambo katika dini kwa kuonyesha kwamba ni mapenzi ya dini, ama akapunguza kwa kuonyesha kwamba anampenda sana Allah Subhanahu wa Ta'ala au anampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaongeza kitu ambacho hakipo, ambapo tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nimekukamilishieni dini yenu, nimewatimizieni neema yangu na nimeridhika. Allah anasema yeye mwenyewe karidhika kwamba Uislamu iwe ni dini yetu. Baada ya radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna chengine utakifanya kiwe kitakuja kimridhishe Allah baada tayari kuwa yeye asharidhika kwa kutupa dini kama hii. Kwa hiyo, kwa maana hii, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufungamanisha swala zima la ibada ya somo na swala zima la kushuka kwa Qur'an ama ujumbe wa Qur'an ni kwa sababu miongoni mwa sehemu kubwa ya uchamungu ni mtu kufunga.
Lakini huko kufunga pia ujue umewekewa mipaka, huwezi ukafunga mfululizo bila kuacha eti kwa sababu namuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukija tukishtuka dunia nzima inaangalia sehemu moja kwamba hawa watu walizikwa kwa sababu ya kufanya nini? Eti wanamuogopa Mungu sana, eti kwa sababu walikuwa wanapenda Mungu sana, wakafunga mpaka wakafa wakazikwa. Tunafahamiana Waislamu? Kwa hivyo ni kuonyesha wazi kwamba swala la ibada ya funga ipo na ina umuhimu na imetajwa ndani ya vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala vyote, lakini funga hiyo bado iko chini ya maelezo au mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wanasema wanazuoni wa ama suhuf wa Taurati wa Zaburi, ama suhuf na Taurati na Zaburi wa Injili na Injili, fanazala kullu minha, zote zilishuka hizi ala nabii alladhi unzila alayhi, juu ya mtume ambaye ametumiliziwa au ametumiwa kitabu hicho, jumlatan wahida, vilishuka kama kilivyo. Musa alayhi salam akaenda katika mlima wa Sinai, wadi muqaddas Tuwa, kisha akapewa kitabu kilivyo kamili, kilicho kamili, akapewa kitabu. Injili ikateremshwa ilivyo kamili kama kitabu, Zaburi ikaletwa iliyo kamili kama kitabu, akaletewa Nabii Musa alayhi salam, Daudi alayhi salam, Isa alayhi salam. Wa amma al-Quran, lakini Quran fa innama nazala jumlatan wahida ila baiti al-izza min as-samai dunya. Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu cha Quran kwa sababu ni kitabu cha kipekee, kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika sisi tutakupa wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno mazito, maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Hashr, law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lau Qur'ani hii ingeteremshwa jumlatan wahida katika jabali, ungeliona jabali khashi'an, linanyenyekea, mutasaddian, likipasuka pasuka vipande vipande. Kwa nini? Min khashyati llah, kwa sababu ya kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia maneno kama haya yalivyo mazito, kisha Allah subhanahu wa ta'ala aje atupigie mfano kuhusiana na jiwe lilivyokuwa gumu kwa muonekano, tunapoliona jiwe kama lile, unashika nyundo unaligonga halivunjiki, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anapiga mfano wa jiwe kwamba linaweza kulainika na kulia kunyenyekea kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumbe mzito wa Qur'an. Ajibu kwa mu'min, ajibu kwa mwanadamu ambaye ugumu wake haushindi jiwe, lakini anapoambiwa qala Allah anachukua izza kuonyesha ukubwa wake, bali anatakabbar, lakini jiwe linanyenyekea kwa sababu ya kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameteremsha Qur'ani kamili kutoka kwa Lauhul Mahfudh mpaka kwa Baitul Izza katika samaa dunia, kisha ikashuka aya baada ya aya munajjama kwa sababu ya matukio ambayo yanatokea katika jamaa, kwa maswali ambayo yanaulizwa na kuvunja hoja, kuonyesha wazi kwamba haya maneno ni mazito na ilikuwa hayawezi kushukishwa kama ilivyoshukishwa vitabu vingine, kwa sababu ndio kitabu pekee yake ambacho la yaatihi albatil, hakiingilii na batili yoyote. Ni kitabu ambacho kimebeba uzito wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo Mwenyezi Mungu ameridhika kwa maneno hayo yawe yatabakia kuanzia wakati alipoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho wa dunia, na hakuna yeyote ambaye ataweza kuja akaweka maneno yake katika kitabu kama hicho na ikawa inavuruga. Wacha kwa haya maneno ambayo watu wanazungumza, sijui kuna kitabu kinaitwa sijui Al-Furqanul Haq, sijui kinatoka Amerika kimekuja kinasambazwa, chungeni Waislamu. Tayib, tuchunge Waislamu haimaanishi tusichunge, lakini kwa hakika ni kwamba madhali Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an, sisi tumeteremsha hiyo Qur'an, wa inna lahu lahafidhun, na sisi twaihifadhi.
Ni kitabu kilichokamilika, kitabu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala akisifu ndani ya Qur'an, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, ni uongofu kwa wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maana mcha Mungu yoyote kwa somo yoyote kwa ibada yoyote ambayo anaifanya, ni lazima awe mwongozo wake ni wa Qur'an. Na hii ndio message ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaileta katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini lingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Sura An-Nahl aya ya 45 mpaka 44, nasema wama arsalna min qablika, wala hatujatuma kabla yako wewe Muhammad, illa tulituma rijalan, wanaume, nuhi ilaihim, ambao wanaume hao watu hao tulikuwa tunawafunulia ya kwamba fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kwamba ulizeni wenye kujua kama nyinyi hamjui. Kwa hiyo maana hawa watu walikuwa wanateremshiwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwanadamu kama hajui kwa sababu ya umuhimu wa kujua, anaambiwa aulize mwenye kujua. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala sema muulize kuhusu nini? Bilbayinati wazubur, muulize bayinati, uongofu, pambanufu za maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wazubur. Na neno hili zubur linakuja kwa maana ya Zabur ambayo bado inamaanisha Taurat. Kwa nini tunasema inamaanisha Taurat? Kwa sababu baada ya kushuka Taurat, manabii wote walihukumu kwa Taurat. Hata Daudi ambaye alitoa Zaburi alihukumu kwa Taurat. Isa alayhi salam ambaye alitoa Injili alihukumu kwa Taurat. Kwa sababu gani? Kwa sababu sifa ya Taurat au Taurat ilikuwa ni kitabu ambacho kimebeba sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ilikuwa hakina hukumu, hakina sheria. Injili ilikuwa ni habari njema, gospel, habari njema ambazo habari njema hizo ndio alitoa nani? Musa, Isa alayhi salam. Lakini akija katika swala zima la hukumu anaambiwa aangalie katika Taurati. Kwa hiyo vitabu na nyaraka ambazo walipewa manabii wengine baada ya Musa alayhi salam ilikuwa ni vitabu ambavyo bado vinahusiana na kitabu cha Taurati. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaita ahlul kitab, aliyekuwa wameteremshiwa vitabu, lakini wakaitwa ahlul kitab. Kitabu hiki kimoja. Kwa sababu gani? Ilikuwa bado hakijakamilika, lakini Qur'an ikaja ikachukua nafasi ya vitabu vyote. Sasa hii hauendi kutafuta hukumu katika Taurati, bali Qur'an yenyewe imebeba hukumu na sheria. Ndio maana unapata kitabu cha Qur'an ni kitabu ambacho kina uzito mkubwa katika mafungamano ya maisha ya wanadamu. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha somo na kushuka kwa vitabu vya kutoka mbinguni kwa hekima kubwa, kwa sababu uhakika ni kwamba kubeba maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayabebi kwa sababu umeinua jiwe. Angalia tofauti, ati kwa sababu wewe ni zinga, kwa kuwa maneno yanaambiwa ni mazito na wewe umebeba chuma umefura, ndio ubebe maneno ya Allah. La, bali maneno ya Allah hayabebi kwa moyo mgumu, kwa sababu maneno ya Allah yanakuja yalainisha nini? Moyo. Kwa ili moyo ulainike uweze kuelewa maneno ya Allah, miongoni mwa sehemu vitu vikubwa vinavyolainisha moyo ni wewe ambaye umeshazoea kula na kunywa na kufanya israfu kwa mali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Uache kula kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo wako ulainike ndio uweze kubeba maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia hata Musa alayhi salam wakati anapewa hiyo Taurat, kuna amri aliamrishwa kufunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Al-A'raf aya 142, anasema wawaadna Musa 30 laila, na tukamwahidi Musa kwamba afunge siku 30, wa atmamnaha bi'ashr au bi'ashr, na tukafanyaje? Tukamtimizia siku 10. Ina maana akafunga siku 40, sio siku 40 za Shakahola, ni siku 40 ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziridhia kwa manabii ambao yeye mwenyewe anawalisha, anawapa nguvu ya kuweza kufunga. Kwa hiyo ni special, ni special kwa nani? Kwa mtume ambaye ameruhusiwa kufanya kazi kama hiyo.
Quran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema vile vile katika sura Al-Baqara, wa idh wa'adna Musa 40 lailatan, pindi tulipopeana ahadi kwa Nabii Musa kufanya ibada siku ngapi? 40. Ukisoma mbele, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, kisha akampa kitabu cha Taurati. Kwa manabii wote kabla wapewe kitabu cha Allah walifunga, na ndio maana mwezi mtukufu wa Ramadhani unapokuja unaitwa ni shahru Qur'an, mwezi wa Qur'an. Si mwezi wa Qur'ani kwamba basi wewe ukifika nyumbani utakuta msahafu pale ulipoweka, ukute vumbi, uweke vizuri, ngoja Ramadhani ingie uanze kusoma. Alhamdulillah, labda umalize Qur'ani mara tano mara sita, ukishamaliza umefunga umeenda. La, ni mwezi wa Qur'ani, qira'atan wa tadabbur, kusoma na kuzingatia, bali na kufanyia kazi hiyo Qur'an kwa maisha yako yote. Bali tutaona maneno ya wanazuoni kuhusiana na umuhimu wa kitabu hichi cha Qur'an, akiwa mmojawapo katika hao wanazuoni ni Dr. Fahad ibn Abdurrahman ibn Suleiman Ar-Rumi, anasema la shaka anna fadla al-Qur'an, la shaka anna fadla al-Qur'an al-Karim fadlun kabirun wa adhim, hakuna shaka kwamba ubora wa Qur'ani au fadla za Qur'ani ni fadla kubwa tena adhimun. Wa huwa kitabun akhraja Allahu bihi hadhihi al-umma, ni kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekitoa, amewatolea umma huu min jahiliyatil juhala, kuwatoa ujinga wenye ujinga kwa sababu ya Qur'ani, wa dalalat umya, na upotevu wa watu ambao wana upofu, watu ambao hawaoni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bidini wa anzalahu ala nabiyyin khatama bihi al-anbiya, bali ameteremsha kwa nabii ambaye amemaliza kwa nabii huyo manabii, ali unabii kwamba hakuna utume baada yake. Wacha hawa ambao wanasikia sijui kuna mtume kutoka wapi au nabii kutoka wapi, au sikie kuna Yesu ametoka sehemu fulani, kuna nabii Abdallah kutoka sehemu fulani. Haya ni maneno ambayo ya kilevi, watu ambao wanajinasibisha na dini na dini hawaijui na hawataki kujua kwamba dini ipo kinyume na zile fikra zao ambazo wako nazo. Ila jambo la kusikitisha ni kwamba hakuna mtu katika dunia atasimama aweze kuonyesha jambo lake lolote, hata kama la kipuzi, akose wafuasi. Hili ndio tatizo. Yaani hata hapa Malindi leo akainuka mmoja yoyote katika wanadamu akajiita yeye ni nabii, wallahi atapata wafuasi. Jambo la ajabu kabisa, hali ya kuwa vitabu vya Allah vipo vinapeana mwelekeo wa kujua kwamba manabii wanakuja na mwisho wa manabii ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini anasema huwa wanachuoni wa bidini khatama bihi al-adyan, na Qur'ani hii ndio kitabu ambacho au ndio kitabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekamilishia dini ambayo imemaliza miongoni mwa zilizochaguliwa katika dini za kidunia. Hiyo ndio dini ya haki peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, inna dina inda Allahi al-Islam. Tayyib, wa huwa kalamullah, na ni maneno ya Allah adhimun, maneno mazito, wa siratihi almustaqim, na ndio njia yake iliyonyooka, wa nadhmihi alqawim, na nudhumu zake zilizo na nguvu, naqa bihi kulla saada, zilizokusanya kila aina ya uzuri na mema ambayo mwanadamu akishikamana nayo basi bila shaka anaishi katika maisha ambayo ni mazuri katika hii dunia. Kisha akasema wa huwa risalatullahi alkhalida, na hii ndio risala ya Allah ya milele, kama tulivyosema katika unwani kwamba ni ipi risala ya Ramadhani, ni yupi ujumbe wa Ramadhani. Anasema huwa mwanachuoni, huwa risalatullahi alkhalida, ndio risala ya Allah ya milele, wa mu'jizatuhu daima, na vilevile ndio miujiza ambayo ni yenye kudumu. Kwa wale ambao katika maisha yao anaona hawezi kupata mwelekeo mpaka aone jambo la ajabu. Haya mambo Waislamu hayako kwa watu ambao sio Waislamu peke yake, haya mambo yako mpaka ndani ya Uislamu. Ndio maana unaweza kukuta watu wameandaa kijana mzuri genius, akafundishwa aya mbili tatu, akaja akatangazwa kama huyu kijana ni sharifu.
Jambo gani? Hamna. Bali ukija ukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala amepiga mifano mingi kuhusiana kutambua uweza wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia miujiza ambayo ameifanya kwa viumbe vyake, ili wanadamu wajue kwamba Allah ndio Aziz, ndio mwenye izza. Lakini wanaandaliwa kijana mdogo, wanaletewa, wanakuja, wanasikiza kijana kama yule na wako tayari kumfanyia kila kitu. Naam, hatusemi ni makosa kumfanyia kila kitu, lakini tunasema kwamba unahitajika kuwa unajulikana misingi ya kumfanyia ni gani. Je, unamfanyia kwa kumuona akili yake ni nzuri, unafaa umpe scholarship ya kwenda kusoma dini, ama unamfanyia kushajiisha fikra ya usharifu au fikra ya miujiza feki au fikra ya mambo ambayo hayapo katika dunia? Bali ukiingia katika mitandao utakuta mtu amesimama na kilemba kizuri, mashallah, amevaa kanzu na joho vizuri, lakini anasema yuko na fimbo ya ajabu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema yuko na fimbo ya ajabu, amekusanya Waislamu zaidi ya 500. Anazungumzia fimbo ya ajabu ambayo fimbo hiyo akiinyosha watu wanaanguka, kama sio sihiri nyinyi. Lakini Qur'an ndiyo miujiza yenye kudumu. Hakuna jambo ambalo litazuka katika dunia lenye kheri wala lenye shari isipokuwa Qur'an imelitaja aidha kwa kulisifu ama kwa kulilaumu kwa sababu ya uovu wa jambo kama hilo. Hiyo ndio Qur'an. Ndugu zangu katika imani, bali wanasema wanazuoni, Qur'an ndiyo rahmatul wasi'a, rahma ambayo ni kunjufu kabisa. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, tumeteremsha katika Qur'ani ambayo ni shifa, ni ponyo, ni tiba, bali sitoshe wa rahma, rahmatul lilmu'minin, ni rahma kwa waumini. Wala yazidu dhalimina illa hasara, wala yazidu mushrikina illa hasara, hawatozidi washirikina ambao ni madhalimu isipokuwa watapata hasara, kwa sababu Qur'ani ni shifa, Qur'ani ni rahma. Ukija kuuliza ni shifa, neno kaangalie ni shifa ya vipi, ni ponyo ya vipi? Wanazuoni wanasema kuna shifa maanawia, shifa hisia, ni shifa ya kimaana, kwa sababu Qur'ani ukisomewa maneno yake yanautengeza moyo wako, kuondoa maradhi ambayo maradhi haya sio maradhi ya typhoid ambayo yanakusudiwa katika shifa maanawia, bali ni shifa ya maradhi ambayo ni maradhi ya moyo yanayohusiana na nifaq, yanayohusiana na uzinzi na uchafu na ufuska. Qur'ani inaenda kutibu maradhi kama haya. Ukiwaona maradhi hayo, shikamana na Qur'ani biidhnillahi alkarim, utajikuta katika watu walioongoka. Na kama una maradhi ambayo yanahusiana na hisia za mwili wako, ni homa, ni maradhi aina yoyote, biidhnillahi alkarim, unaisoma Qur'an na Qur'an inakuwa ni shifa ya kuondoa maradhi yoyote ambayo yako katika mwili wako. Ujue au ajue mwenye kujua au asijue mwenye kujua, kama ukijua kwamba hii Qur'an ni shifa, ni ponyo, ni dawa ya kila kitu. Tatizo ni kwamba mara nyingi Waislamu wakiambiwa Qur'ani ni shifa wanabaki nayo kwenye swala zima la kwamba aitwe shekhe asomewe peke yake. Ndio ni miongoni mwa sehemu, lakini tukizungumzia shifa ya Qur'an si lazima iwe ni kusomewa peke yake. Qur'an inaweza kupeana miongozo ya miti ambayo sheria inaijua katika kuondoa nini? Maradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema habatu sauda, habatu sauda shifa li kulli da, bado ni miongozo ambayo inatoka ndani ya Qur'an. Kwa maana sasa ni wewe ujue kwamba Qur'ani inakuelekeza vipi katika miti ambayo ni ya kisheria ya kuweza kufanyia kuondoa matatizo ndani ya mwili wako ili uepukane na ushirikina. Na watu walipoiepuka Qur'an, tukaona wengi wanatafuta kwenda kuombewa baada ya kujua kwamba sasa siku hizi kuna masala ya TV. Kumbe kabla ya kuwa na TV katika sehemu za maombezi, wakawa wanaenda kwa waganga ambapo hakuna TV. Ukija ukiangalia idadi kubwa, takriban 80% ya Waislamu wanakuwa bado ni washirikina kwa sababu wameiacha Qur'an. Kwa ndugu yangu Muislamu, ni kwamba mwezi wa Ramadhani unakuambia fadhila ya Qur'an, inakuambia Qur'ani ndiyo maisha yako, kwa sababu maisha ni afya, maisha ni uchumi, Maisha ni ibada, maisha ni kila kitu ambacho unakihitajia ambacho Allah anaridhika nacho. Qur'ani haijaacha kitu. Unaposhikamana na Qur'ani, basi bila shaka umeshikamana na kishiko ambacho hakiwezi kukatika. Kwa sababu muda umetusonga, ndugu zangu katika imani, tumalizie kwamba Qur'an ni rahma iliyokunjufu na hikma ambayo ni baligha, ambayo hikma hii hakuna zaidi ya hiyo. Yaani inapofika kwako wewe hauna kiwango chingine unataka kuongezea, bali neema ambayo ni sabigha, neema yenye kuenea, na minhu ulama, ambao wanazuoni wamechukua neema kama hiyo, washariba minhu man sharibahu aludaba, bali wamekunywa wenye kunywa katika kitabu hicho watu wenye adabu, washaati lihaiminatihi al-absar, na pia vile vile wakaogopa wenye heshima na muono au maono ya kidini katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadallat lahu alqulub, na nyoyo zikalainika. Waqamu bitilawati abidina warukuu abiduna warukuu warakiuna wasajidun, na pia vile vile wakasimama kuisoma Qur'ani hii watu ambao ni abidun, wenye kumwabudu Allah, warakiun, wenye kurukuu, wasajiduna, wenye kusujudu. Wa huwa kulliyatu sharia, na Qur'ani ndiyo college ya kisheria, wa umdatul milla, na ndiyo nguzo ya mila, ambayo mila inakusudiwa dini, wayanbuu alhikami, na ndiyo chemchemi za hikma, wa ayatu risala, na aya ambazo zina ujumbe wa Allah, wa nurul absar wal basair, na pia vile vile ni mwangaza wa macho vile vile na ufahamu wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamalizia mwanachuoni akisema, fala tariq ila Allah siwahu, hakuna njia ya kuendea Allah isipokuwa njia ya Qur'an, wala jatu min ghairihi, wala hakuna kufaulu isipokuwa Qur'an. La mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'an, anasema waman a'rada an dhikri, mwenye kupuuza dhikri ambayo ni Qur'an, akaiacha Qur'an, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mwanzo anapata maisha ya dhiki. Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akauliza masahaba, atadruna mal ma'ishatan dhanka, je, mnajua ni yapi hayo maisha ya dhiki? Masahaba akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake anajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yusallatu al-abdu fi qabrihi 99 tanina, atasalitishwa mwanadamu katika kaburi lake 99 tanina, tanina 99. Kisha akauliza atadruna matanina, je, mnajua ni nini tanina? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafasiri akasema ni 99 hayya wa likulli hayyatin sab'atu, ni kila ni nyoka 99 ambao anasalitishwa mwanadamu ndani ya kaburi lake katika kumwadhibu, lakini katika kila nyoka mmoja ana vichwa 70. Hiyo ndio maisha ya waliyadhu billah. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Qala, kisha aseme rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, ya rabbi, mbona umenifufua kipofu hali ya kuwa nilikuwa naona duniani? Allah anamwambia kadhalika atatka ayatuna, namna hivi tulikupa aya zetu Qur'an, fanasita, ukajisaulisha, wakadhalika al-yawma tunsa, na leo hii unalipwa malipo ya kusahau. Ndugu yangu katika imani, kama ukijua kwamba kama uko na kanzu thamini, hakuna nyingine zaidi ya Qur'an. Unataka maisha yako yawe mazuri, Qur'an. Ikiwa unataka maisha yako yawe maisha yenye heshima, shikamana na Qur'an. Unataka uongofu wa watoto wako, wafundishe Qur'an. Unahitaji mwelekeo wa dini yako, shikamana na Qur'an. Kama unataka utajiri, shikamana na Qur'an. Kama unataka afya, shikamana na Qur'an. Kama unataka kila aina ya kheri katika maisha yako, shikamana na Qur'an. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minin fastaghfiruhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الجوع وقنا عذاب الفقر وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم